Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumekutana tena kwenye kipindi chako, kipindi unachokipenda ambacho kimebeba jina Fi Mithli Hadha Al-Yawm. Kipindi hichi kinaruka kwa kupitia twasema channel yetu ya Kishki TV. Hii ambayo inafanya vizuri sana, na kipindi hichi kinaruka katika muda kama huu tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tutazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo mwezi 25. Mwezi 25 ikiwa ndio tuko kwenye kumi la mwisho, tuko katika zile layali al-ashri al-awakhir min Ramadhani, yale masiku 10 ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo ambaye inaonekana siku kama ya leo ambayo ilikuwa ni mwezi 25, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kulikuwa na dhikra, kulikuwa na ile twasema kumbukumbu hadimi Ma'bad al-Uzza ala yadi Khalid ibn Walid. Ndio siku mtume wa Mwenyezi Mungu alimtuma Khalid ibn Walid. Mtume wa Mwenyezi Mungu alituma vikosi viende vikavunje masanamu. Mmoja wapo ilikuwa kiongozi ni Khalid ibn Walid, akitumwa kwenda kuondosha jabal sanamu ambalo lilikuwa linaitwa Uzza. Na siku ya leo ilikuwa ndio siku tathhir, kutaharisha yale maeneo na ubadhi ya kuabudu masanamu. Akatumwa Khalid ibn Walid. Inasemekana yule ambaye alikuwa ndio mlinzi wa Uzza alinoa upanga wenye makali sana, akampa yule sanamu Uzza, akamwambia nasikia Khalid anakuja, mimi naondoka bwana, Khalid mimi simuwezi. Kwa leo upanga huu jikinge na Khalid, na wewe ndio unakinga watu wengi sana, na bila shaka Khalid hakuwezi, na akikupiga basi mimi najua kwamba yeye pia sio Mungu. Akamfunga upanga pale. Khalid alipokuja akapiga, akavunja vunja, akaondosha sanamu, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi akaambiwa na Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, vipi? Asema nimemaliza kila kitu. Asema madha raaita, umeona nini? Asema sijaona chochote. Asema rudi, Uzza bado hujamvunja. Subhanallah, ainu Rasul sallallahu alaihi wasallam, jicho la Mtume Mwenyezi Mungu linaloona mbali. Akamwambia Khalid, rudi, Uzza bado hujamvunja. Khalid akarudi mara ya pili, mwezi 25 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukio la historia, tukio la ajabu, tukio la kwenda kutayarisha maeneo yale na masanamu ambayo yanaabudiwa. Aliporudi Khalid, anarudi na upanga wa Khalid ule ambao umeambiwa ni Saifullah sallallahu ala almushrikin, ni panga ya Allah ambao Mwenyezi Mungu kauingiza makali kwa washirikina. Fakharajat imra'atun sauda nashizatu ras, akatoka mwanamke mweusi alikuwa na nywele timtimu anapiga makelele. Khalid masahaba walikuwa hawaogopi sana, najua kama ingekuwa mimi na wewe mbio zake huziwezi. Kile kilikuwa ni kijishetani. Mara nyingi sehemu ambayo tunayofanya matambiko aweza kuwa ni miti tu, lakini baadaye kunakuwa kuna viumbe wanakuja kuweza kufanya ile jambo liwe ni endelevu. Kwa leo kwenye Uzza pale ilikuwa ni sanamu tu, lakini palikuwa na kiumbe pale ndiye ambaye ilikuwa anasukuma yale mambo ili yaweze kuendelea. Ndio sura yule mwanamke. Yule alikuwa ni shetani, lakini jambo la ajabu, subhanallah, upanga wa Khalid ulikuwa unakoa kwa binadamu mpaka kwa majini. Akamkata kata tena akamkata kata, huku anasoma baadhi ya shairi akimwambia Uzza, leo ndio tutakumaliza, sababu mmeambiwa na mtume umeona kitu, si, nikasema sijaona chochote, nikaambiwa rudi, itakuwa ndio wewe tu. Kamkata kwa hasira nyingi sana. Kwa siku kama ya leo ilikuwa ndio siku ya kutayarisha eneo la Makka na ibada ya masanamu. Khalid bin Walid radhiallahu ta'ala anhu ndiye ambaye alikwenda kuondosha hilo Sanamu ambalo lilikuwa ni moja katika sanamu kubwa ambalo lilikuwa likiabudiwa na Waarabu na ilikuwa katika maeneo ya Makka. Lakini siku kama ya leo ndiyo kulitokea thaurat, na hili takriban jambo moja kubwa sana, thaura ya Abu Muslim Khurasani. Na hili tukio hili pia ndio lilomfanya akaja akauawa Said ibn Jubair rahimahumullah. Abu Muslim al-Khurasani asema yu'linu thaura ala Umawiyin, ndio siku kama ya leo ndio kunatokea thaura. Thaura manake ni yale twasema kama ni migomo, au twasema katika lugha nyingine katika masala ya kisiasa haya twasema ni ile kutaka kufanya mabadiliko na mapinduzi. Kwa leo akakusanya Abu Muslim Khurasani idadi ya watu wengi, akawa na jeshi kubwa, na ndani yake kuna wanachuoni kama vile Abu Muslim Khurasani. Wao walikuwa lengo lao kubwa ni kukataa utawala wa Bani Umayya. Siku kama ya leo ndio ilifanikiwa zoezi hili, kukafanyika thaura kubwa sana. Wanasema ilikuwa ni mwaka 129 Hijria. Akaweza kuingia ingia mpaka kukubalika kuwa na kauli moja nzito. Ilikuwa siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile tukio baadaye Bani Umayya wakaja na jeshi wakapambana, huyu bwana akakimbia Muslim Khurasani, na mwanachuoni huyu Said bin Jubair akakimbia Makka, akaenda akajificha kwenye mapango huko. Stori ndefu. Na huyu mwisho wa yote akaenda akapewa hifadhi na mtu ambaye sio kwa Muislamu, kwa Mkristo, akampa hifadhi. Basi siku baada ya masiku utawala unakuja mpaka umefika pale, akatishiwa yule alipoona kwamba tayari mimi nishasalitiwa na atanitoa ni uwawe, akapanda juu ya ngome akajitupa juu. Baadhi yao wakasema amekufa kafir, kwa sababu alipojiona kwamba amekufa afadhali angepambana kama yuko ndani ya haki, lakini alipoona hawawezi na atakuja kushikwa afungwe afanyweje afu aadhibiwe au auawe katika njia ya udhalili, akaona ajitupe, akajitupa juu mpaka afika chini amekufa. Na hii takriban ni maafa ya kutoka katika khuruj ala rai al-am, au katika kutoka katika ile tutasema utawala. Tawala unapokuwa unafanya vurugu ukasema utoke, maafa yake ni makubwa sana kuliko maslaha yake. Hata Said bin Jubair mwanachuoni alijuta sana, mpaka mwisho akawa yuko ndani ya mapango huko, asema mwisho asema ngoja mimi nitoke tu. Akatoka Makka asema naacha sala za jamaa, naacha Ijumaa, naacha kwenda haji na umra kwa sababu ya uoga, ngoja mimi nitoke. Ndio akaja akakamatwa, akaja akauawa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi rahimahullah. Kwa hali ala kuli hali, siku kama ya leo ndio ambayo ilipatikana thaura, tutasema ni yale tutasema watu kutoka katika utawala wa Bani Umayya, wakaona kwamba wajitoe na wawe ni watu wa kujitegemea na waanzishe uongozi au waeke mtawala mwingine. Mwisho, ndugu yangu mwana mtazamaji, siku kama ya leo ndiyo alizaliwa mwanawachuoni mkubwa Fakhruddin Razi, mwanawachuoni mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu amempa elimu mbalimbali. Alizaliwa siku kama ya leo na ana vitabu mbalimbali katika fani tofauti tofauti katika masala ya elimu ya dini. Fakhruddin Razi hata katika mambo ya tafsiri ni mwanachuoni ambaye yupo vizuri sana rahimahullah. Na kama utarejea tafsiri unaweza kukuta baadhi ya akwali zake za nzuri sana ambazo zinatoa nuru katika maneno ambayo anayofasiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa katika matukio ya mwezi 25 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani siku kama ya leo, lakini katika tukio ambalo limechukua kichwa cha habari kikubwa sana ni tukio la Khalid ibn Walid. Sehemu tunazofanya matambiko unaweza ukaona kwamba unaona miujiza mbalimbali, kumbe kuna viumbe pale wanaweza wakawa wamekaa ndio ambao wanakushajiisha kwamba uendelee na yale mambo.
Na ndio maana Mtume anamwambia Khalid, umevunja sanamu tu, lakini Uzza bado yupo. Ndio akajitokeza tilka almar'atu as-sauda, kama ambayo imekuja katika riwaya alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia matukio yetu siku kama ya leo biidhnillahi taala. Tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Wala liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.